Mahakama Kuu imesitisha kwa muda kutekelezwa kwa sheria ya fedha ya mwaka 2023 iliyotiwa sahihi majuzi na Rais William Ruto. Kwenye ombi lililowasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah, Jaji Mugure Thande amesema kuwa ombi la Omtatah limeafikia vigezo vya kuzuia kutekelezwa kwa sheria hiyo. Tumpate mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na taarifa hiyo kwa kina.
Kufuatia kutiwa sahihi na Rais William Ruto na kufanya mswada wa fedha mwaka 2023 kuwa sheria, tayari baadhi ya asasi za serikali zilikuwa zinapasha misuli moto kuanza kutekeleza matakwa ya sheria hiyo mpya kuanzia Julai mosi, wakati mwaka mpya wa kifedha wa 2023-2024 utakapoanza. Afisi kama ile ya mamlaka ya udhibiti wa bidhaa za kawi na petroli EPRA tayari ilikuwa imetangaza kuwa itafanya kikao na wanahabari ili kutangaza bei mpya ya mafuta kuanzia Jumamosi, katika kuongeza ushuru wa ongezeko la thamani yani VAT kutoka asilimia 8 hadi asilimia 16. Aidha, kwenye mishahara ya mwezi ujao, Wakenya walitarajia matozo mapya kama vile asilimia 1.5 ya makato yanayotozwa kwa ajili ya hazina ya nyumba. Lakini sasa mahakama imepiga breki japo kwa muda utekelezwaji huo. Kupitia ombi lililowasilishwa kotini na seneta wa Busia Okiya Omtatah, serikali ilitakiwa kusitisha utekelezaji wa sheria hiyo, wakati huo ukiwa mswada usimamishwe kwa kukiuka katiba, haswa ulipopuuza seneti. Jaji huyo amesema kuwa, nikimnukuu, "Nimeridhishwa kuwa ombi hili limefikia vigezo vya kutolewa kwa amri ya muda dhidi ya utekelezaji wa sheria ya fedha. Hivyo natoa amri kuwa ombi la pili na la tatu litimizwe hadi tarehe 5 Julai mwaka huu, wakati ambapo swala hili litatajwa tena." Na kama mojawapo ya maombi kabla ya kusikilizwa kwa kesi, Omtatah aliomba mahakama kuzuia kutekelezwa kwa vipengele fulani vya sheria hiyo, na sasa Jaji Thande amekubaliana na Omtatah. Ibrahim Karanja, NTV.